Kupitia kikao chetu cha kamati tendaji ya mkoa TALGWU kilichokaa tarehe 16 mwezi wa 8, tumeazimia kwa pamoja kutoa tamko la kuunga mkono tamko la Katibu Mkuu TALGWU Taifa alilolitoa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia na kukubali ombi la kuwarejesha watumishi 465 wanachama wetu wa TALGWU katika nchi nzima, ambao wanachama hawa walikuwa wakilipwa mishahara yao kupitia mapato ya ndani ya halmashauri. Lakini kwa kupitia msaada na busara na hekima za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sasa hivi watumishi hao wote 465 wanalipwa kutokea hazina, ambapo sisi kwa mkoa wetu wa Mara tulikuwa na wanachama 16 ambao wanachama hawa walikuwa wanalipwa fedha hiyo ya mishahara kupitia mapato ya ndani. Lakini kwa sasa hivi watumishi hao 16 wote wameungana na watumishi wenzao 465 wanalipwa pesa zao za mishahara kupitia hazina. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa upendo kwa kuwawezesha watumishi hawa kuweza kulipwa fedha hizo kupitia hazina. Tunamuomba Mheshimiwa Rais kwa hekima na busara hizi hizi aweze kutusaidia na kwa wale watumishi ambao ni wanachama wetu wengine waliobakia wanachama 180 na wao vile vile waweze kupata kurejeshwa katika mchakato huu na kuweza kupata malipo yao kupitia hazina, ambao hawa 180 ni nchi nzima na bado wanalipwa pesa zao kupitia mapato ya ndani, ambao watumishi hawa ni wa majiji na manispaa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na sisi kama mkoa wa Mara tunasema asante sana Mheshimiwa Rais. Sisi kama watumishi wa mkoa wa Mara tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa juhudi na maarifa kwa kuwahudumia Watanzania walioko mkoa wa Mara. Mama Samia oye! Oye! TALGWU oye! Oye! Kwa mkoa wa Mara tunajua kabisa changamoto watumishi wa mkoa wa Mara walikuwa wanakipitia kwa kupata mapato kupitia hazina. Kwanza, mishahara mara nyingi ilikuwa ikichelewa kuwafikia na hivyo kupelekea changamoto za utendaji kazi wa kwao. Wakati mwingine unapokuwa hupati mshahara wako kwa wakati, changamoto za kiutumishi, tunajua wengine wanafanya maeneo ya mbali, kufika katika vituo vya kazi inakuwa ni ngumu. Lakini sasa hivi watumishi wote ambao wamepata kulipa kupitia hazina, mishahara inakuja kwa wakati, na mbali na kuboresha utumishi wao, lakini hata familia zao pia zimefanya nini? Zimeweza kuboreka. Na sasa hivi watumishi hao wana amani na hawana pressure ya utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa juhudi na maarifa, wanaendelea kuwatumikia watumishi hao. Lakini pia hata kwenye hifadhi ya jamii tunajua kwamba watumishi hawa kuna wengine ambao wamestaafu, ambao na wao pia walikuwa wanalipwa kupitia mapato ya ndani. Kwa hiyo fedha zao zile za malipo yale ya kustaafu na malipo yao mengine yalikuwa hayapelekwi kwa wakati hazina. Kwa hiyo ikawa inapelekea kwamba mtu anastaafu kwa majonzi na mawazo. Lakini kwa sasa hivi baada ya tamko hili la mama, watumishi hawa malipo yao yataenda kulipwa kwa wakati na watapata stahiki zao kama inavyostahili. Mheshimiwa Mwandishi, ni kweli kabisa hili lilikuwa ni fupa ambalo lilikuwa ni fupa gumu na ni fupa la muda mrefu sana, na ambalo limekuwa likiwatesa watumishi kwa muda wa miaka mingi. Lakini kwa Mama Samia Suluhu mfupa huu umekuwa laini na sisi watumishi ameweza kutusaidia kuutafuna. Sisi kama watumishi wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa TALGWU mkoa wa Mara tunamuunga Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zote anazozifanya, na sisi tutakuwa naye pamoja kwa kuhakikisha kwamba yale yote tunayoelekezwa na serikali tutayatekeleza kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zote. Tutafanya kazi bega kwa bega ili kuthibitisha kwamba Mama Samia Suluhu Hassan kuna kazi kubwa anaifanya ndani ya mkoa wa Mara kupitia kwetu sisi kama watumishi wafanyakazi wa Chama cha Wafanyakazi TALGWU.
Asante. Kwa majina naitwa Neema Banagi, ni afisa mtendaji wa kata ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya uratibu ya mkoa kutoka TALGWU. Tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyotuwezesha sisi watendaji tuliokuwa tunalipwa mapato ya ndani na halmashauri, lakini kwa sasa tunalipwa na hazina. Tangu mwezi uliopita huu wa saba tumeanza kulipwa na hazina. Kwa kweli kabla ya malipo hayo Tulikuwa na mazingira magumu sana. Kwanza tulikuwa hatupati mshahara kwa wakati na tulikuwa tunapata kwa kuchelewa sana, kiasi kwamba hata maisha yetu yalikuwa magumu, hata utendaji wetu wa kazi haukuwa rahisi. Watu wengi wameishi kwa mikopo, wale wenzangu tuliokuwa tunapata nao. Kwa hiyo unapokuja kupata kile kidogo inakuwa hakikusaidii moja kwa moja. Lakini kwa sasa nimepata mshahara kwa wakati. Kwanza nitafanya kazi yangu kwa weledi kwa sababu nina amani, ninajua nitapata mshahara wangu kwa wakati na nitafanya shughuli zangu kwa wakati.
Hii ilikuwa inawapa changamoto gani hasa wakati wa kuendesha familia? Changamoto zilikuwaje hasa?
Changamoto ni kwamba kwanza tulikuwa hatuna amani katika familia. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, watoto wetu pia walipata shida hata kulipa karo, kwa sababu hujui ni lini utapata zile fedha ili uweze kulipa kwa wakati, kwa sababu unaweza kuchukua hata miezi miwili bila kulipwa. Kwa hiyo tulikuwa na kazi ngumu sana. Mara nyingi tumekuwa hata tukienda shuleni kuwaomba walimu, mwalimu hawezi kuamini we ni mtumishi alafu unamwambia hujapata mshahara miezi miwili. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa sana kiasi kwamba hatukupata amani.
Kurejeshwa kwenye kulipwa hazina sasa inawapa unafuu kwa kiasi gani wa maisha?
Tunaweza kupata unafuu mkubwa sana kwa sababu kazi zangu nitafanya kwa wakati. Kwanza mimi mwenyewe naweza kuishi sasa kwa ratiba, naweza kupanga mipango yangu kwamba nitafanya hiki mwezi huu, mwezi ujao nitafanya kitu kingine. Lakini kipindi cha nyuma tulikuwa hatuwezi kupanga hata mipango ya familia yako kwa sababu hujui lini utapata fedha na zinatoka wapi. Yani ilikuwa haujui. Hayo mapato yanaweza yakakusanywa ndani ya miezi miwili hujalipwa. Sasa unaweza aje kuwa na mipango? Kwa hiyo tuliishi bila mipango, lakini sasa hivi naona nitaishi kwa mipango mzuri. Lakini pia tulikuwa na shida. Hata kwa mfano mafao ya uzeeni walikuwa hawapeleki. Lakini pia tulikuwa hatutibiwi kwenye bima ya afya. Mimi ni mtumishi lakini natumia bima ya mtoto wangu ambaye naye ni mtumishi. Kweli kulikuwa na fedheha kubwa sana.
Kipekee napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake ya kipekee aliyochukua kwa kuamua kuwarejesha wanufaika waliokuwa wanalipwa mishahara yao kupitia mapato ya ndani ya halmashauri na manispaa na sasa kulipwa hazina. Kwa kweli ameongeza hali na morali kwa watumishi, lakini pia ameweza kuhakikisha usalama wa afya zao, kwa sababu sasa makato yao ya bima wataweza kutibiwa popote pale nchini kutumia bima za afya. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia mishahara hiyo, mafao yao pindi watakapokuwa na staff yatakuwa yanapatikana kwa wakati na kwa muda sahihi. Kwa hiyo kipekee kabisa, kwa niaba ya kamati ya utendaji ya mkoa, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.